أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Tanwiru almar'ati almu'minati bil ahadithi almunirati min rasuli hadhihi al-ummati almutahharati لأبي محمد حسنو ابن عامر ابن كومبو الزنجباري التنزاني حفظه الله تعالى. Darsa iliyomalizika tulimaliza sehemu inayosema babu i'lami az-zawjaini bimashru'iyyati at-talaq wama yata'allaqu bihi. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika mlango unaosema babu an-nisa'i fi an-nari aktharu min ar-rijal. Mlango unazungumzia kwamba wanawake motoni ni wengi kuliko wanaume, au wanawake motoni watakuwa ni wengi kuliko wanaume. Hadithi ambayo Mtume alianza nayo, ambayo hadithi hiyo nambari 57, عن عمران بن حسين رضي الله عنه عن النبي، kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema ittala'tu fil jannati, mimi niliangalia peponi. Ittala'tu fil jannati, niangalia peponi. Faraaitu akthara ahliha, basi nikawaona wengi wa watu wake, nikawaona wengi wa watu wake an-nisa al-fuqaraa, ni mafukara. Nimeangalia peponi nikawaona wengi watu wake al-fuqaraa, ni mafukara, kwa maana watu ambao walikuwa maskini, watu ambao walikuwa hawana kipato, wengi wao wakilinganishwa na matajiri, watu wao ndio ambao walikuwa wako wengi peponi, kwa sababu walisubiri, walifanya uvumilivu na wakashikamana na subra. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akawafungua, akawaondoshea ile shida ambayo walikuwa wako nayo, na wao wakajua kwamba hii ni mitihani ya kidunia, yastahiki sisi kwamba tuifanyie subra na tujielekeze kwa Allah. Na fukara akawa kwamba amepewa umaskini, kisha akawa anamkufuru Allah, akawa anamwasi Allah, sema kwamba huyo amefurutu ada, na huyo maana yake kwamba hamjui Allah, sababu mtu akiwa yuko katika hali ya dhiki, basi ndio anamwelekea Allah zaidi.
kuliko mtu akiwa katika hali ya mali, katika hali ambayo ya kipato cha juu. Mara nyingi sana anakuwa anamsahau Allah kwa kila anachokitaka yeye kipo, kila ambacho anachokihitajia yeye anakiona kwamba yuko nacho. Kwa hiyo kumwelekea Allah kunakuwa ni kudogo sana, isipokuwa wale ambao Allah jalla jalaluhu alikuwa amewarehemu. Lakini fakiri ambaye mwenye kumtambua Allah na akawa amejielekeza kwa Allah, huyu anaona kwamba kama sasa hivi baadaye Allah atamtatua shida zangu, wacha nimwelekee Allah, wacha nimuombe Allah, wacha nilie kwa Allah. Kwa hiyo kule kujielekeza kwa Allah maana yake kwamba yeye kwanza anahesabika yuko katika ibada, lakini vile vile moyo wake anajua kwamba Allah ipo siku atamtatulia shida zake. Hawa ni watu ambao walikuwa wamepiga hatua ambayo kwa kubwa kabisa. Wattala'tu fi nar, na nikaangalia katika moto. Faraaitu akthara ahliha an-nisaa, basi nikawaona wengi wa watu wake, hawa watu wa motoni ni an-nisaa, ni nani? Ni wanawake. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya Muslimia al-Imam al-Bukhari. Ukienda katika sahihi al-Bukhari utaikuta hadithi nambari 3241 wa Muslim, na vile vile ukienda katika sahihi Muslim utaikuta hadithi nambari 2738 wa ghairuhuma, na wengineo wameisimulia hadithi hiyo. Hadithi nambari 58, wa ana Abdillahi, na kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, uritu an-nara, mimi nimeonyeshwa moto. Fa idha aktharu ahliha, basi tahamaki wengi wa watu wake, annisau ni wanawake, yani wengi wa watu wake annisau ni wanawake. Tahamaki wengi wa watu wake humo motoni annisau ni wanawake. Kwa nini wakawa ni wanawake? Yakfurna, Mtume akasema hao huwa wanakufuru, wanakanusha mambo ambayo Allah alikuwa ameyathibitisha. Qila, pakasemwa kuulizwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akaulizwa ayakfurna billahi, je, hao wanawake wao wanamkufuru Allah au kwamba wanayo mambo ambayo wanayofanya? Nini ambacho wanachokifanya mpaka ikapelekea kwamba waiti kwamba wanakufuru, wanamkufuru Allah au wanayo kufuru nyingine wanaifanya? Qala, Mtume akasema yakfurna al-ashira, wanakufuru koo, wanazikanusha koo, wanazipinga koo. Kwa maana wao mtu yuko tayari ni mwepesi sana kukataa koo yake. Wayakfurna al-ihsana, na vile vile wanapinga ihsan. Ihsan maana yake wema ambao amefanyiwa mwanamke, na wema anaofanyiwa hapo unakusudiwa kwamba mume ule wema ambao anamfanyia nani? Anamfanyia mke wake. Sasa mke ni mwepesi sana wa kukanusha ule wema ambao aliokuwa amefanyiwa na nani? Na mume wake. Ndio Mtume akasema lau ahsanta ila ihdahunna ad-dahra, lau kwamba wewe utamfanyia mmoja wao katika hao wanawake wema miaka yote, ukawa wewe unamfanyia wema mwanamke kila siku unamfanyia wema. Thumma ra'at minka shay'a, kisha akaja kuona kutoka kwako wewe kitu kidogo tu, akaja kuona kitu kidogo tu. Qalat, atasema yule mwanamke, ma raaitu minka khaira qattun, mimi sijapatapo kuona kutoka kwako wewe kheri hata siku moja. Yaani siku zote wewe unamfanyia wema, lakini kwamba siku hiyo akaja kuona pungufu umemfanyia, kwamba je, kumfanyia jema hata siku moja. Simefahamu, hizi ndio hali za wanawake. Yaani mwanamke Atasema kwamba hata nyumba nokaa kwa pengine kajenga yeye, anaweza akasema hivi, au anaweza akasema jingine lolote lile ambalo lilikuwa lipo mbele yake, kwa sababu tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshazungumza, yaani chochote utakachomfanyia basi bado akija kuona pungufu kwa yeye ataona bado hujamfanyia jema hata moja. Sasa dawa yake ni nini? Dawa yake maana yake wewe mwanamume kushikamana na jambo la subra, kushikamana na jambo la subra, na ujue hizi ndio hali za wanawake wako katika hali hiyo. Wengine ndio wakisikia maneno kama hayo, siku zote mimi ninakuomba pesa yako, je, kungea shilingi yako hata moja. Simefahamu moja yale ambayo hivyo sema sasa ustazi sio unaniambiaje? Yaani mimi najitahidi nampa tena, nimeweka sasa mwisho wa mwezi kipata pesa namgaia na namkatia, lakini kakataa vyote, hakuna hata kimoja ambacho alichokiri. Na hapo anamtukana hivyo, hizo nguo alizovaa nimemnunulia mie. Sasa pia tena shauri, subra muhimu, subra muhimu. Yaani mwingine anaweza akapelekea akauliza, kwani yule ambaye alimuoa mtu wa dini? Mtu wa dini sio kwamba anasema mtu wa dini, huyo mwanamke ni mtu wa dini, lakini anamwambia maneno hayo mume wake. Sasa ndio akili zao, kwa sababu zina mapungufu. Sababu lao kwamba ingelikuwa mtu akili yake iko timamu, anajielewa, anajifahamu, pale kasimama anamtukana mume wake na anampa maneno hayo mabaya, chakula alichokula akitafuta nani? Mume wake. Nguo alizozivaa kazitafuta nani? Mume wake. Hapo aliposimama anamtukania mume wake na anamtolea maneno mume wake, hapo katika milki ya nani? Ya mume wake. Nimefahamu? Sasa laiti kwamba ingelikuwa mtu wa kuzingatia mwanamke, basi ingelijiona kwamba kweli mimi ninafanya ni makosa. Lile pungufu ambalo aloliona kwa mume wake, alikuwa mwite tu taratibu, amfahamishe kwamba mwangu hapa kidogo naona kutenda sawa, hapo umekosea, na usahihi kwamba ilikuwa hivi hivi hivi, au sahihi jambo hili lilikuwa ulifanye hivi, lifanye katika mazingira kadha kadha kadha, basi ingelikuwa ni kheri, ingelikuwa ni busara, ingelikuwa jambo limekaa katika pahala pake ambapo palipokuwa sawa. Lakini kwa kuwa kwamba yeye huyu ana upungufu wa akili, na hususan ikiwa mwanamke hakusoma dini, basi ni hali zitamtokezea sana sana zaidi ya sana. Kwa sababu mwanamke akisoma dini anakuwa ni mzuri sana kwa mume wake, lakini mwanamke akiwa hakuwa ni mwenye kusoma dini, anawezekana akawa uzuri wake ni wa siku zile chache tu za mwanzo, lakini siku zitakazofuata ndio wewe utamjua mke wako kwamba yuko katika mazingira gani, kwa sababu dini iko mbali na yeye. Dini imemzuii kutokana na yale mapungufu ambayo alikuwa yuko nayo, kwamba mimi sistahiki mume wangu kumkatalia ikiwa kwamba ameniamrisha, wala kumtolea maneno ambayo yalikuwa mabaya. Natakikana mimi nimheshimu, natakikana mimi nimtunze, natakikana kwamba mimi nisikie haraka amri zake kuzitekeleza. Lakini ikiwa hakuna dini, basi elewa kwamba mwanamke anaweza akakujibu lolote, na anaweza akafanya chochote, na anaweza kile ambacho kilichokuwa kitarajiwi kwake yeye kupatikana kitakuwa ni chini kupatikana, sababu dini iko mbali na yeye. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari ya hadithi 29, wa Muslim na vile vile amesimulia al-Imam Muslim nambari ya hadithi ni 907. Hadithi nambari 59. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, na kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ya ma'shara an-nisa'i, enyi kundi la wanawake au kongamano la wanawake au jopo la wanawake, tasaddaqna, toeni sadaqa, fa inni ra'aytukunna, kwa hakika mimi mtume wenu, ra'aytukunna, nimekuoneni nyinyi, akthara ahli nar, kuwa ni wengi wa watu wa motoni.
Kwa hiyo kifundisheni kutoa sadaka kwa wingi. Mwanamke anatakana akifundishe kutoa sadaka kwa wingi, sababu sadaka tutfi'u nar, sadaka as-sadaqa tutfi'u nar, sadaka inafuta nini? Inafuta moto. Hadithi hasa lafzi yake imekuja as-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nara, sadaka inafuta makosa kama vile ambavyo ilivyokuwa maji yanazima moto. Sasa ukitoa sadaka kwa wingi unafuta yale makosa. Kwa hiyo kila ukitoa sadaka kwa wingi wewe unafuta makosa. Sasa ukiwa unafuta makosa maana yake nini? Maana yake uko karibu sana na Allah. Uko karibu sana na Allah, ukimwomba Allah, Allah anakubalia, anakukubalia dua zako. Kwa hiyo kuwa mwingi wa kutoa sadaka, toa tena kwa siri sadaka zako. Umefahamu? Kwa maana kuwa na kawaida hiyo, isimalizike mwezi isipokuwa kwamba umetoa sadaka. Na sadaka zipo kwa sampuli nyingi sana, sio kwamba sadaka zionekane kwamba Bakhresa ndio mwenye kutoa sadaka au matajiri ndio wenye kutoa sadaka. Hata sisi kila mmoja kwa kadri ya uwezo ambao Allah alikuwa amemwezesha. Mimi naamini kwamba mtu inawezekana kwa siku akawa na uwezo wa 1000 au 500, umekuta mtu maskini, basi msaidie ile 500 itamsaidia hata kupandia gari, itamsaidia hata kufanya jambo lake lilo la kheri, au hata kwa nusu ya kuku ya tende. Basi kuwa ni mwenye kutoa sadaka, kwa sababu sadaka inafuta makosa. Ikiwa sadaka inafuta makosa, na wewe kila ukiwa unajifutia makosa kwa Allah, unajikurubisha kwa Allah, maana yake uko karibu na Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo wanawake wakatakikana watoe sadaka kwa wingi, kwa sababu wanaonekana wingi motoni, na hili ni jambo ambalo inatakikana wahusiwe mara kwa mara wanawake wawe ni wingi wa kutoa sadaka. Na wanawake wana fadhila kubwa sana, hususan wale ambao walikuwa wameingia katika ndoa, sababu hizo sadaka zipo nyingi. Maanake ile wao kuwafulia waume zao nguo, akisha waume wakawa nguo wanakuja nazo msikitini, wakawa wanasalia, wanafanyia ibada. Maanake nguo hiyo uliovaa kama si mke wako isingelikuwa safi, lakini ameifua akakupigia pasi, akisha ukaja msikitini. Betula anauliza, vipi sasa sio wengine itakuwaje? Hizo sadaka zinaenda kwa nani? Hilo swali ni kazi ya nyumbani, utajibu wewe mwenyewe. Lakini sisi tunawazungumzia nani? Wanawake ambao walikuwa wamo ndani ya ndoa, ambao wanazifanya hizo kazi, kwa kweli wana fadhila kubwa sana, na jambo ambalo walifanya ni kubwa sana. Wallahi wanaume tukizingatia, unakuta sahihi nguo hii mimi nasalia, nafanyia ibada, nani aliyosafisha nguo ikawa tohara? Ni mke wangu au mke wako wewe ndio aliyosafisha nguo yako. Kwa hiyo maana yake kwamba ule usafi wa ile nguo yeye anaandikiwa thawabu. Simefahamu? Sadaka ni nyingi sana ambazo wanawake wanazifanya. Na mwanamke anatakana afanye hayo kiudhati, kwa ikhlasi, akiwa anatarajia radhi kutoka kwa Allah. Tena siunje na tendo la ndoa pia ni katika sadaka. Wa fi bad'i ahadikum sadaqa, na katika kiungo cha mmoja wenu kwamba kuna sadaka. Kwa hiyo mwanamume anatoa sadaka na mwanamke anatoa sadaka. Simefahamu? Naam. Haya, hapo tusitereshe sana, maana wengine wanaweza ukafahamu darasa nzima akafahamu hapo. Naam. Anasema fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, kwa hakika mimi nimewaona nyinyi ni wengi katika watu wa motoni. Fakulna, wanawake wakasema, wa bima ya Rasulullah, na kwa kitu gani ewe mtume wa Allah, kitu ambacho kilitupelekea mpaka tukawa sisi ni wengi motoni? Qala, mtume akasema, tukfirna laana, nyinyi mnakithirisha laana, mara kwa mara mnalani, mnakithirisha laana. Kadhalika vile vile wengi wanawake wanatoka katika hali ambayo ilikuwa sheria imewakataza wasitoke. Kwa hiyo kule kutoka kwao uchi pia ni laana, mnakithirisha laana katika mtaa vile vile. Kadhalika mnakithirisha laana za maneno, yani ima kwa mkubwa ima kwa mdogo, lakini kwamba wanawake ni watu ambao wanakithirisha laana. Mtamkuta mwanamke mtoto amemzaa yeye mwenyewe, basi utamkuta anamuita we punda we, ikiwa kwamba yule punda alomzaa kwa nani?
Au ikiwa anamuita yule mbwa alozaa naye atakuwa nani? Sababu mtoto wa punda mama mtu atakuwa nani? Punda. Mtoto wa mbwa mama mtu atakuwa nani? Mbwa. Sasa lakini utakuta hayo mwanamke anasema hajali wala hakubali. Baadhi ya wakati utamkuta wewe jini, nimekuita wewe njoo hapa. Yaani mwanawe anamuita jini au anamuita malooni na maneno mengi kabisa ambayo yalikuwa mabaya mabaya. Sasa unamwambia mbona unamuita mtoto hivyo? Ah, asikii watoto siku hizi, asikia kado kwa siku. Sasa ikiwa wasikii kwa kauli kama hizo ndio watasikia. Au mtoto amefanya kosa dogo tu, amekosea kosa dogo tu, utamkuta kwamba mzazi anamlani mwanawe na anaongea afiriti, wewe kadha, wewe khabisi. La, muombe dua, mkataze kabisa, mwambie aslahaka Allah, Allah akutengeneze, lakini sio kwamba umlani, sababu wewe unatarajia kwamba yule aliyekuwa mtoto mwema, aliyekuwa ni msimamizi katika dini ya Allah. Sasa wewe ni mzazi, unaanza kumwapiza mapema mtoto, na dua ya mzazi inakuwa irudi. Na hujui, wazee wa zamani wanasema hujui malaika gani anapita, walikuwa na maana zao. Wanakuambia hujui malaika gani anapita sasa hivi, walikuwa na maana zao. Sasa haitakikani kufanya hivyo. Watakfurna al-ashira, na vile vile mnakanusha hapo, kwa maana mnazipinga. Alhadith, hadithi ni ndefu ikiendelea. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari ya hadithi ni 1462. Wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim, nambari ya hadithi 80. Wa Ibn Hibban, na hadithi vile vile amesimulia Ibn Hibban, nambari ya hadithi ni 5744. Hadithi nambari 60. Wa an Usama ibn Zaid, na kutokana na hadithi iliyopokelewa na Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qumtu ala babil janna, mimi nimesimama mbele ya mlango wa pepo. Fa idha ammatu man dakhalaha almasakin, tahamaki wengi wa watu ambao walikuwa wameingia katika hiyo pepo, walioingia hiyo pepo, almasakin ni maskini. Wa idha ashabu aljaddi, imekosewa hapo wenye kutaipu wameondosha kidoto, yaani imeandikwa ashabu alhaddi, kwa hiyo typing error hiyo, kwa hiyo iweke sawa. Wa idha ashabu aljaddi, tahamaki watu wa aljaddi. Ashabu aljaddi wanatafsiri wanachuoni kwamba hao ni watu ambao wenye mali na wenye hadhi. Wanasema ashabu aljaddi hum ashabu alhadhi min alamwal, ni watu ambao wenye hadhi katika mali, wenye mali au almanasib au wenye vyeo, kwa maana ni watu ambao wenye hadhi za kimali au hadhi za vyeo, au ghairi dhalika min alhudud ad-dunyawiyya alfaniya, au hadhi nyinginezo katika hadhi za kidunia ambayo yenye kuondoka hiyo dunia. Tahamaki anasema watu wenye vyeo ima vya kimali au vya kivyeo, maanake wenye hadhi za kimali au hadhi za vyeo, mahbusun, wao wamefanya nini? Wamezuiwa. Walam yu'dhan lahum bado hapajaruhusiwa kwa wao fi dukhuli aljanna, katika kuingia peponi. Wanachuoni ndio wanasema hivyo, kwa maana mahbusun, wao wamezuiliwa, hapajaruhusiwa kwa wao kuingia peponi. Fahum mamnuun, wao wamezuiliwa min dukhuliha, kutokana kuingia katika hiyo pepo, hata yuhasabu ala amwalihim wa hududhihim, mpaka pahesabiwe juu ya mali zao na zile hadhi zao, min dunia, katika ile dunia, wa tawsi'i jahihim, na vile vile kutokana na ule wakao vyeo vyao, wa tamattuihim ala wafqi shahawati nafsi wal hawa, na kule kustareheka kwao juu ya kuwafikiana na zile shahawa za nafsi na yale matamanio yao kwa jumla yao. Fa inna halala dunya lahu hisabun, wanasema ahlul ilmi, Kwa hakika halali ya dunia ina hisabu yake, waliharamiha iqabun, na yale mambo ya haramu ya kidunia yana adhabu zake. Wa hum imma an yu'fa anhum fayadkhulu aljanna, na hao watu wenye hadhi za kimali au wenye hadhi za vyeo, ima wasameheke hiyo sababu ya kuingia peponi, au yuadhabu, au waadhibiwe, thumma yakunu masiruhum ila aljanna, ima kwanza waadhibiwe wasafishwe, kisha ndiyo yawe mafikio yao wapi? Yafikie peponi, kwa maana mafikio yao yawe katika pepo. Kwa hiyo watazuiliwa ashabul jaddi, watu wa vyeo, wenye hadhi za kimali na wenye hadhi za kivyeo, watakuwa mahbusun, ni wenye kuzuiliwa. Illa ashab an-nar, isipokuwa watu wa motoni. Wao watu wa motoni, faqad umira bihim ila an-nar, tayari kwa hakika pamekwisha kutolewa amri kwa wao ila an-nar, ya kuelekea motoni. Watu wa motoni tayari wao hawazuiliwi, moja kwa moja amri itatolewa wende motoni. Wakuntu, Mtume kisha akasema, wakuntu, na nikasimama mimi ala babi nar, mbele ya mlango wa moto. Faidha ammatu man dakhalaha, samaki wengi wa wale ambao walikuwa wameingia katika huo moto, annisau, ni wanawake. Yaani hadithi ukiziangalia kwa ujumla wake, wingi waliokuwa wameingia motoni ni wanawake. Kwa hiyo wanawake wanatakana hili walifahamu kwamba wanawake ni wengi motoni. Kwa hiyo mwanamke ajihesabu asije akasema na mimi sikuwa ni katika watu hao motoni. Na hii haisababishi kwamba mwanamume ajipe tamaa kubwa aseme wanawake ndio watakuwa wengi motoni, mimi wanawake wote hao bado tu moto haujaujaza. Kuna watu wengine akili zao pumbavu kabisa, haziko sawa, zina mafuta, akisha ya mmoja umepituka. Yaani mtu anajipa matumaini makubwa kabisa. Tena aliza shetani akaja akamchezea, akawakusanya watu, akasema hadithi zimekuja wanawake wengi watakuwa motoni. Akisha na wale makafiri wazungu wote wataingia motoni, kwanza wanawake ni wengi, akisha na wazungu wengi, mimi angalau kwamba msikitini na kutoka kidogo kidogo sinaweza nikapenya. Simefahamu mawazo. Kumbe mtu ndegana huwa na hofu kubwa sana. Mtu ndegana huwa na hofu kubwa. Hebu fikiria masahaba wao wamebashiriwa pepo hajakuwa duniani, lakini walikuwa hawajipi tamaa kabisa, tamaa hawajipi kabisa, mpaka Abu Bakar Siddiq, kauli hii inapokelewa kwa Abu Bakar, kadhalika kwa Umar, asema lau kwamba pale katika mawqifu kiyama patangaziwe watu wote waingie motoni isipokuwa mtu mmoja ndo anaingia peponi, nitajidhania kwamba ni mimi. Na watu wote watangaziwe kwamba waingie peponi isipokuwa mtu mmoja tu ndo aingie motoni, pia nitajidhania ni mimi. Nini maana yake? Maana yake kwamba mtu anatakana awe baina hofu wa rajaa. Ndio itikadi ya sunna wal jamaa, yaani una hofu ya kuogopa adhabu ya Allah na vile vile una matumaini ya kutarajia rehema za Allah. Sasa hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakana awe. Lakini leo kuna watu wao wanajipa tamaa ya hali ya juu kabisa. Mmoja yeye mwenyewe ni mganga, yaani kipindi hicho nilikuwa mdogo, lakini ndio nilikuwa tunasoma dini tulikuwa dogo kabisa, lakini aliulizwa tu salamu na mtu, vipi, salamu alaykum wa alaykum salam, vipi hali yako? Hapa salama tu, nasubiri nife tuingie peponi. Mimi najiuliza, jamani, mganga ana ganga akesha kwamba anasubiri yake tuingie wapi? Ingie peponi. Shetani kisafari kishamchezea zamani. Kwa hiyo wanawake, hadithi zimekuja hizi zinazungumzia wengi watakuwa katika watu wa motoni. Hadithi ya akhrajahu al-Bukhari, hadithi ya Muslim al-Imam al-Bukhari, nambari ya hadithi ni 5196. Wa Muslim, na vile vile hadithi ya Muslim al-Imam Muslim, nambari ya hadithi ni 2736. Wa Ibn Hibban, na vile vile hadithi ya Muslim Ibn Hibban, nambari ya hadithi ni 692, wa ghairuhum, na wengineo. Baada ya kumalizika mlango huo, tunaingia katika mlango unaozungumzia babu taalimu nisai, kuwafundisha wanawake na kuwajulisha wanawake annahunna fitnatun, kwamba wao ni fitna, liislahi ahwalihinna, Kwa ajili ya kutengeneza zile hali zao, kuwajulisha wanawake kwamba wao ni fitna, kwa ajili ya kutengeneza zile hali zao. Mlango huu unazungumzia kufundishwa wale wanawake na kujulisha wale wanawake kwamba wao ni fitna, kwamba nyinyi wanawake ni fitna, mujijue hivyo kuanzia maumbo yenu, mulivyo, namna mlivyoumbwa ni fitna, ili kutengeneza hali zao, kwa sababu mtu anataka kujijua kwamba mimi kumbe ni fitna kwa wanaume, basi inawezekana kwamba nitengeneze hali. Na mwanamke akifundishwa, akifundishika na akafunzwa, akafunzika, huyu huwezi ukamtoa akaja mbele za mume hata siku moja, hata siku moja, kwa sababu haya yake ni kubwa sana, haya yake ni kubwa mno mwanamke. Lakini wanawake watazoeshwa kuchanganyishwa baina ya wanaume na wao. Kwa hiyo yale mazoea yatakuwa kawaida, mazoea yatakuwa nini? Ya kawaida. Hata simba, simba huyu ikiwa kwamba sisi ndo kama tungekuwa tunaishi nao simba, akisha ikawa tunachanganyika nao simba, umefahamu? Akisha ikawa tunakutana nao, tunakutana nao, basi ingelikuwa jambo la kawaida. Na kwa simba huyo, shazoea simba, sisi tunaishi nao. Lakini leo jambo simba huyo, ile haijamalizika huyo, wewe ushafika mtaa wa pili, kwa sababu ni kitu ambacho ulichoambiwa sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo maanake mwanamke aliyofunzwa hawezi hata siku moja akiona kwamba kuna njia mbele kuna wanaume, anabadilisha njia, lakini hapiti. Akipita kuna wanaume, basi anabadilisha njia. Leo wanawake sasa hivi ambao tuko nao ndio wanapita sasa, mnaangaliziana, anakuangalizia hivi, wewe mwenyewe ndio unaona haya. Ukisema labda uangalie chini, akisema yeye bado anakuangalia wewe. Hawa wanawake wamekoseshwa haya, wameondoshwa haya. Mmoja yeye ameenda kuposa sehemu, kwenda kuposa, mwanamke kaja pale akamwambia, vipi mtarajiwa wangu? Allahu musta'an. Yaani mwanamke ndo kwanza kaingia pale, kaitwa njoo, basi ndo kaja kutambulishwa, sababu alikuja mwanamume mara kwanza akamuona, akamwambia basi sawa. Sasa akaja ndo kaja kutambulishwa yule mwanamke kwamba wale inaonekana wale wazee walikaa na mwanamke akazungumza naye. Sasa ndo kuja anatambulishwa, basi huyu ndio huyo mtu ambaye nimekwambia na vile. Basi pale pale, vipi mtarajiwa wangu, hujambo, mzima? Ndio mimi huyo naambiwa. Jamaa alipotoka ndio alikuwa sasa watu wake, akamwambia mimi naona pale hapanifai. Kwa nini mwanamke hata haya hana? Anauliza hivi hivi, nimeingia haya mimi. Na mmoja yeye ndo alipokuja hivyo hivyo, baadaye katafuta simu, kapiga simu, wewe umekuja nyumbani, ambao umekuja, katafuta namba ya yule ambaye anatarajia kwenda kumuoa, simu ipata vipi? Akampigia simu. Hawa ni wanawake ambao hawakupewa mafunzo na ni mtihani kabisa. Lakini mtu ambaye amekuwa mafunzo hawi katika hali hiyo, sababu atajijua kwamba yeye ni fitna, na ile fitna anawezekana kwamba aidhibiti kwamba yeye ni fitna, kuanzia sauti yake, maumbo yake ni fitna na ni mtihani. Leo kuna baadhi ya vijana wao wanakaa na wanawake, unaweza ukapita hivi sehemu ukakuta grupu la wanawake imefanya mduara, kisha katikati yuko mwanamke anaulizwa maswali na anafuta maswali. Wewe si mbona unakaa hapa? Hawa unajua walikuwa kabida. Eti unaona hapo mmevaa mashungi nini? Ni nini yani mabadiliko? Ndio katika nao katikati hivi. Mwisho wa siku mwanamume hubadilika tabia zake. Tabia zake zinakuwa ni za kike. Na ndio hali sio kwa hivyo hivyo. Sasa ile akionekana akicheka maana akampeleka juu na alitakiwa. Sababu amekana wanawake. Na mtu kama huyu Arabu anamuita zero. Yaani mtu ambaye anapenda kukaa na wanawake. Tabia zinakuwa zile zile za kike kike. Si jambo ambalo lilikuwa halitakiwi. Yaani mtu asiwe na mafungamano ya kukaa na wanawake.
Yaani akapiga nao story, akazungumza nao, kwa sababu ni fitna na ni hali ambayo ilikuwa mbaya. Baadhi ya wakati shetani anakuletea uchamungu baridi, ambao uchamungu huo ni wa kwake yeye shetani, sio uchamungu ambao wa Allah. Yaani anakujia kama hali fulani ya huruma, hali ya imani fulani kwa mwanamke, kwa hiyo ukaa naye, unaweza ukazungumza naye. Shetani kumbe yeye anakutia jambo jingine la kupoteza wewe. Hatimaye akisha kumuingiza mtu katika ovu, mwanamume ndio anakuja imeingia katika ovu. Sasa tayari shetani akashachukua pointi tena nyingi sana. Lazima mtu achukue tahadhari kubwa sana na wanawake, na wao wanawake vile vile wanatakana kuchukua tahadhari kubwa sana na wanaume. Hakuna mafungamano ya karibu ya kukaa karibu na wanawake, hili jambo ambalo si la sawa. Kwa hiyo wale ambao wameruhusiwa watoto wa kike wanatakana waadhibishe watoto wao wa kike, wasiwachie tu wakawa wanakaa na wanaume na piga stori na vitu kama hivyo. Watasubiria kuna siku kwamba nyumbani hakuna mtu, mwanamume amekuja tena fanya uzinifu. Ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Na wallahi wabillahi watallahi, mwanamke akikaa karibu na mwanamume wallahi patakutetea maafa. Hata awe mwanamume ni mtu wa dini vipi, hata awe mwanamke ni mtu wa dini vipi, lakini pakipatikana ukaribu baina yao, wallahi wabillahi watallahi, maafa ndiyo atakayotokezea, tena makubwa sana, makubwa kwa maana makubwa. Ni hali ambazo inaonekana kwamba watu wachukue tahadhari. Mwanamume wewe usijiaminishe kwa wanawake. Baadhi ya wakati wanawake wanawezekana wakakujia kama labda unasoma sekula, wakakujia na maswali yetu nataka kusolve, umefahamu? Au shetani akakuchezea kwamba wenzako wale wachanganyika na wanawake, wanaonekana wamepiga hatua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na wewe sasa unachanganyika na nani? Na wanawake. Na baadhi ya wakati mtu akitoka huku nyumbani, yeye kuvaa kwake havai isipokuwa anavaa kwamba wanawake wakienda kule wafeli wamuone kwamba yeye handsome, wamuone kwamba yeye kadha, si umefahamu? Shetani yule anakuchezea, maana yake kwamba akakuingiza katika shirki bila wewe mwenyewe kujijua. Na akifika kule akiambiwa umechiti, si mchezo yani. Hapo tena anasema tena leo nilikuwa nataka nipige kuliko hivi. Na wengine wapiga pahala nguo hawana, lakini wanaazima. Yaani zile nguo wanafanya nini? Wanaazima, wanaziazima kwa watu. Kipindi sisi tunasoma, jamaa akapiga nguo, ukipiga tathmini zile nguo kuanzia juu mpaka chini, basi laki kuelekea juu, nguo za maana. Yale masomo ya ziada yale, sio masomo ya shule, kwa sababu shule watu wanavaa fomu, sio masomo ya ziada yale. Sasa baada ya kumalizika nyumbani, kumbe kamwazima na alomwazima yuko pale pale, jamaa kamwazimisha pale pale, nguo zangu kesho kazifua, unanuka jasho. Allahu musta'an, sallallahu alaihi wasallam. Yote ya nini hayo? Yote ya nini kwamba mtu anaazima nguo? Kwa ni nafsi ambayo wewe umekuwa ni mtumwa unawaabudia viumbe. Naam. An Usama ibn Zaid, kutoka Usama ibn Zaid radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ma taraktu ba'di, sijapatapo mimi kuacha baada yangu mimi fitnatan, fitna yoyote ile, kwa maana sijaacha mimi baada ya kuondoka mimi fitna yoyote, hiya adharu ala rijali, ambayo yenye madhara makubwa zaidi kwa wanaume, mina nisai, kuliko wanawake. Mtume wako anakwambia hivyo. Sasa wewe bado una mafungamano na wanawake. Mtume anakwambia hivyo kwamba hajaacha yeye baada yake yeye fitna ambayo ina madhara makubwa sana kwa wanaume kama wanawake. Ni fitna ambayo ilikuwa kubwa sana. Inatakana kwamba wewe wanawake waogope, hata ikiwa yeye anaweka ukaribu, wewe mweke mbali. Anakuja ustadhi na maswali, uliza swali alafu kumwangalia, mbona mimi napenda mtu akiniuliza niangalie. Kwa hiyo kukuangalia kuna alama gani na swali? Awe niangalie tu ndio utanifahamu vizuri zaidi. Kaambia sikio langu linakusikia uzuri sana, kwa hiyo uliza. Nimefahamu? Basi Uliza mjibu, ondoka zako. Akianza kusifa sifa, mwambie tusaidie shetani juu yangu mimi. Simefahamu? Leo sasa umependeza, mashallah, si mchezo. Mwambie tusaidie shetani juu yangu mimi. Kimwambia maneno hayo tu, basi akishaondoka zake. Sababu akwambia maneno hayo nani? Mke wako, sio yeye. Mke wako ndio akwambia umependeza leo mashallah. Simefahamu? Kina mtoto ya mwanamke akwambia umependeza, hakika na wewe kweli na mwenyewe najihisi sasa kweli kweli kwa sababu umependeza. Sallallahu alaihi wasallam. Allah tuhifadhi. Adhana ita biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba achukue tahadhari ambayo ni kubwa sana kwa hao wanawake. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, amesimulia Imam al-Bukhari, ambayo hadithi ni 5996 wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim, ambayo hadithi ni 2740, wa ghayruhuma, na wengineo wamesimulia hadithi hiyo. Hadithi nambari 62, wa an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, inna ad-dunya hulwatun khadiratun, hakika ya dunia ni tamu. Hulwatun maana yake tamu, khadiratun tena ni rangi ya kijani, kwa maana bado mbichi. Yaani ukiona dunia unaiona bado mbichi, kwa maana bado inavutia. Wa inna Allaha, na kwa hakika Allah, mustakhlifukum fiha, amekupeni utawala ninyi, amekutawalisheni ndani ya hiyo dunia. Fayanzuru kaifa ta'malun, ili angalie Allah nini au vipi ninyi mtatenda, kwa maana vipi mtakuwa ni wenye kutenda. Allah amekupeni utawala na akakutawalisheni ninyi, kama Allah alivyosema, inni ja'ilu fil ardi khalifa, mimi ni mwenye kufanya katika ardhi khalifa, kiongozi. Kwa hiyo ametupa utawala sisi Allah na akatupa madaraka, na ni kweli kabisa ukiangalia mwanadamu amefadhilishwa kama Allah alivyosema, walaqad karramna bani adam. Allah amemfadhilisha mwanadamu, na mwanadamu amepewa uongozi wa juu. Unakuta mwanadamu punda anakwenda na juu, lakini utakuta mtoto mdogo anamchunga nani? Anamchunga punda. Yaani hebu fikiria mnyama mkubwa kama yule, akisha mtoto mdogo anachunga punda, sababu amesafirishiwa, au ng'ombe au wanyama wengine ambao wana nguvu za hali ya juu, lakini utawakuta mbele ya mwanadamu ni dhalili sana. Fattaqu dunya, Mtume akasema basi iogopeni dunia. Kwa hiyo dunia inatakana sisi tufanye tuiogope, tusiwe ni wenye kuhadaika nayo. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, wala sikudanganyeni maisha ya kidunia. Kama maisha ya kidunia ni ghurur, ni udanganyifu tu. Unaweza ukamuona mtu yupo katika maisha ambayo yalikuwa mazuri sana, lakini mwisho wa siku ukisikia yule mtu amefariki, sasa ndio unajua kumbe dunia si lolote, si chochote. Watu wa Karun walipomuona Karun ametoka na hadhi ile na mali na madhahabu, wakasema da, maisha ndo haya basi. Karun amepewa hadhi ya kidunia. Wakasema laiti sisi tungelikuwa sehemu yake, wakamtamania. Lakini kulikuwa kuna waja wema wakamrejesha, wakawarejesha wale ambao walikuwa maneno yao. Kwa maisha ya dunia si chochote, si lolote, akhera ndio ambayo yafanya ya kuzingatiwa zaidi. Ndio maana Mtume hapa anasema fattaqu dunia, iogopeni dunia. Pia haina maana hii kwamba mtu asitafute sehemu yake ya dunia, kama wale jamaa tabligh, kwamba wao hawana kabisa habari ya kutafuta sababu za maisha. Sema dunia mapito tu, kwa hiyo yeye yupo tu, Allah atafanya, Allah ataleta. Sasa ni jambo ambalo kwa kila sawa, bali mtu atakana afanye sababu, asiseme kwamba Allah ataleta. Ndiyo Allah ataleta, lakini Allah ameweka taratibu zake za hiyo kwamba Allah ataleta. Amekutaka wewe lazima ufanye sababu, sio ukae kwa kusema Allah ataleta. Ni jambo ambalo kwa kila sawa.
Naam, wattaqu nisaa, na waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, kwa hakika fitna ya mwanzo ya Bani Israili ilikuwa kwa wanawake. Fitna ya mwanzo ya Bani Israili ilikuwa kwa nani? Kwa wanawake. Kwa maana wanawake ni fitna ambayo iliwavaa Wanaisraeli. Wako katika baadhi ya wanachuoni wanasema fitna yenyewe ilikuwa kwamba wakati huo kulikuwa kuna mwanachuoni anaitwa Balaam. Kulikuwa kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Balaam, ambaye huyo alikuwa yeye mustajabu dua, ni mwenye kujibiwa nini? Dua. Akiomba dua basi dua zake zinafanya zinakubaliwa. Kwa hiyo huyu yeye alikuwa ni mwenye kufanya ibada katika zama za Musa. Kwa akifanya ibada, akijikurubisha kwa Allah, akijielekeza kwa Allah. Sasa Musa akaamrishwa na Allah kuna kijiji akakiangamize. Kwa hiyo Musa akatoka na jeshi lake, na wale sasa akapata habari kwamba Musa anakuja na jeshi lake kuja kufanya nini? Kuja kutuangamiza sisi, kuja kupambana na sisi. Kwa hiyo wale wakasema hapa kumwendea ni kumwendea yule mcha Mungu anaitwa Balaam. Wakamwendea ili aombe dua awapite nani? Musa na jeshi lake wasifike. Sasa alipoendewa mara ya kwanza yule akakataa, akasema haiwezekani kwamba mimi kumwapiza nabii wa Allah, mtume wa Allah, sasa mimi nikamwapize, hili jambo haliwezekani kabisa, ni jambo ambalo mimi Allah ataniapiza. Wakamrairai, wakamnini, manake sisi tutakupa mali nyingi. Wakakusanya mali za kijiji kizima wakampelekea. Mali hiyo ukitoa wewe unapaka unafika kufa wewe, kijukuu chako cha mwisho, kitukuu chako cha mwisho uje mali. Wakamkusanyia mali nyingi sana wakampelekea. Na binadamu huyo kwa mali nafsi yake sasa ikafanya ikaanza kuregea, imefahamu. Kwa hiyo nafsi ikaanza kuregea. Kwa hiyo sasa akabidi anyanyue mikono, ile kunyanyua mikono tu anataka kumwapiza Musa na jeshi lake, ulimi ukatoka nje, yaani ule ulimi. Ndio Allah anasema mathaluhu kamathali kalbi, mfano wake mfano wa mbwa. Umefahamu? Ukimwacha mbwa ana hema na ulimi anatoa nje, na ikiwa kwamba utamfukuza basi bado ulimi anautoa. Kwa hiyo Allah akamwapiza. Baada ya kumwapiza sasa akajijua kwamba kashapizwa, sasa itakuwaje? Akaambia mimi mpaka sasa hivi nishapizwa. Kwa hiyo nyinyi watafuteni wanawake ambao walikuwa wazuri, najua kwamba hawa ni wazuri. Katika kila makabila kuna wanawake wazuri kweli ambao wanakuwa wamewazidi wenzi wao, wanawake wote wazuri. Kwanza hilo muelewe, hakuna mwanamke mbaya duniani, wote wazuri, lakini kuna kuzidiana uzuri, umefahamu? Na kila mmoja ana chaguo lake. Yaani wewe unaweza kusema kwamba huyu mzuri kwa wewe, mwingine akasema ah, jamaa ndo asema mzuri ati jamaa hajui vizuri kweli yani, lakini yeye ndo haoni, mwingine sio bado yule yule. Simefahamu? Kila mmoja na chaguo lake. Kuna vitu ukavutiwa navyo, simefahamu? Sasa wale wakachagua wanawake wazuri mno, akesha kaambia wapambeni vizuri sana, wakawapamba vizuri sana, kisha wapeni vitu wende wakasambaze wakauze katika huo msafara kabla hujafika huku. Simefahamu? Tena wajilegeze, wajikubalishe kwa hao wanaume, kwa wafuasi wa Musa. Kwa hiyo wale ndio wameambiwa na mcha Mungu, lakini mcha Mungu atafanya itapigwa. Basi wakafanya hivyo, wakatoka wanawake wale. Wafuasi wale wanaona wanawake wazuri kama wale wamevaa ovyo ovyo. Basi kila mmoja alikuwa akimchukua mwanamke anaenda mpaka kwa Musa, sema Musa ametukataza tusifanye, lakini leo tunakuomba utustahimilie. Kwa hiyo jeshi badala ya kwenda kuapili, kwenda kuangamiza, jeshi lote likavurugika. Sifahamu? Jeshi likawa lenye kuvurugika, zikaja hisia nyingine kabisa. Ndio fitna ya Bani Israili hiyo. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwa kisa hichi ndio ikawa kwamba wale wakafanya nini, Wakawa ni wenye kufurika, wakawa wametawanyika. Sasa badala ya kuliendea lile ambalo liliamrishwa, ikapelekea kuparaganyika lile jeshi. Na wale watu wa kule sasa, jeshi Musa ilibidi airishe msafara kwa kila mfuasi, yani kwamba kafitinika na wale wanawake. Wanawake ni wazuri kweli, tena uzuri huo ni kweli, maanake hata kama wataletwa hapa msikitini, waingia hapa msikitini, basi inawezekana baadhi ya wanafunzi wakatoka, darasa yote ikawa imevurugika kwa sababu ya huo uzuri wao. Sasa jeshi lile la Musa likavurugika, Musa ikabidi airishe msafara. Kwa hiyo akawa wale watu wakasalimika kule, wasende kuangamizwa tena. Kwa hiyo wanawake ni fitna kweli, inawezekana kwamba watu wafanye nini, waogope. Mtu asichukulie hize hize, yaani wewe usiwe na mafungamano kabisa na watu, maana yake wasema yule jamaa yule hana habari kabisa na sisi, na wajue sasa kwamba ukipita unajua kwamba kapita mtu mwenye heshima zake. Sasa mwanamke kama kakaa ovyo ovyo, basi anajiweka, hata wewe mtu mzima vipi, anajiweka sawa, sababu anajua huyu jamaa huyu ana heshima zake. Lakini kama atapita mtu ovyo ovyo, hata hana habari kama mwanamke. Lakini wewe umejiweka mazingira ambayo ya kujichunga na kujiheshimu, usijirahisishe wala usijiweke mwepesi mwepesi. Yaani wewe mwanamume, kadhalika na mwanamke mwenye dini, na yeye vile vile anatakana awe hivyo. Akhrajahu Muslim, hadithi hiyo amesimulia Imam Muslim nambari ya hadithi 2742, wa Nasai, na vile vile al-Imam Nasai amesimulia hadithi hiyo nambari ya hadithi ni 9269. Hadithi nambari 63, wa an Jabir ibn Abdullah, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, innal mar'ata, kwa hakika mwanamke, tukbil, huja, yani mwanamke anapokuja, yani wewe mwanamke unakuja, lakini mwanamke anapokukabili akaja zake, huja fi surati shaitani, katika sura ya shetani. Yani mwanamke unapomuona anakuja katika sura ya shetani. Kwa hiyo wewe usiwe ni mwenye kudolea jicho yule mwanamke. Mwanamke anapokuja anakuja katika sura ya shetani. Kwa hiyo nafsi ikiwa inachezewa na shetani itapenda imwangalie yule mwanamke, yaani kama inakuja hali fulani ya uzuri ndani ya nafsi ya kutaka kumwangalia yule mwanamke, na unajisikia kama ladha fulani hivi, ile ladha inakuwa ladha ya shetani, ile ladha ile inakuwa ladha ya nini? Ya kishetani. Kwa hiyo tambua, inapokujia ladha kama hiyo, fahamu kwamba shetani kashachezea, kwamba unapenda umwangalie maungo yake, unapenda umwangalie vile anapokuja, na ile ladha inakuwa ladha ya shetani. Mwingine amekuwa fatwa na shetani, mwingine amekuwa fatwa na nani? Na shetani. Utamsikia anasema kwamba mimi sasa wanawake wale kwa ovyo ovyo wanatembea hali kwa shetani, sivutiwi nao. Lakini nikimwona mwanamke anashungi, anashughulisha kwa kweli. Kwa hiyo unakuwa unamwangalia tena ndo anashughulika, simefahamu. Sasa huyu pia shetani kakuchezea, kwa sababu yule ni mwanamke, utakana umwangalie, simeelewa? Ni mwanamke utakana umwangalie, kwani wewe una nia kutaka kumuoa yule? Nia itakuja baadaye. Sasa nia itakuja baadaye, kwa nia ipo sasa hivi. Ingelikuwa kwamba una nia na ushapointi, basi pia ungepata mlango wa sheria kukuruhusu, simefahamu? Lakini kwamba huna nia hiyo, takani kwamba kumwangalia, sababu inawezekana upepo kaja ghafla, maungo yake na bila shaka amejistiri, lakini inawezekana kuna mtuno ukaona mtuno fulani, ukasema mtuno uko vile, uko ndani si kukoje, shetani hapa sasa anakuletea mawazo tu. Sasa utaikani umwangalie, utaikani umwangalie, sababu kitendo cha kumwangalia ndio unafitirika bila yeye mwenyewe kujijua. Watudbiru, na hutoa mgongo. Maanake akitoa mgongo vile vile, anapokuja anapokupa sura, anakuja katika sura ya shetani, na anapotoa mgongo pia hutoa mgongo fi sura ya shetani, katika sura ya shetani. Fa idha absara ahadukum, atakapoona mmoja wenu mraatan, kuona mwanamke, Mtume anatoa dawa, atakapoona mmoja wenu kumuona mwanamke, faliyati ahlahu, basi afanye haraka kumwendea mke wake, arudi kwa watu wake haraka sana.
Fa inna dhalika, kwa jambo hilo, yaruddu ma fi nafsi, litarudisha na kuzuia yale ambayo yalikuwa katika nafsi yake aliyoingia. Sababu mwanamke anapokuja, yaani anapokupa sura, anakuja katika sura ya shetani, na anapotoa mgongo anatoa katika sura ya shetani. Sasa mtu ukiona tu, basi rudi haraka sana kwa mke wako. Simefahamu? Yaani ukirudi kwa mke wako yale yote yatapotea. Haya jamani, alikuwa hajaoa anarudi wapi? Alikuwa hajaoa anarudi wapi? Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akahimiza vijana wafanye waoe, lakini ikiwa kuna uwezo wa kuoa. Hakuna uwezo wa kuoa, mtu anatakana afanye afunge. Simefahamu? Afunge Jumatatu, Alhamisi, awe na kawaida ya kufunga, sababu zile zinamlea nafsi na zinakurudisha kwa Allah na zinakufanya kuwa madhubuti. Ukifunga manake hutoona kizunguzungu. Zungumza kizunguzungu, sio kizunguzungu kile ambacho cha kichwa kwa kinakuuma. Yaani mtu akiona zile hali ambazo yeye hataki kuziona. Sasa hivi ulimwengu manake umechafuka sana. Ulimwengu sasa hivi wanawake wanatembea uchi sana. Unaweza ukatembea ukaona hata kifua cha mwanamke wazi wazi, au unaweza kukata chochoro hivi ukamkuta mwanamke anakojoa tena kwa kusimama. Sasa na wewe hujaoa, baadaye tena unasema leo unaona kasi sisikii vizuri, una nini? Umepata nini huko? Umepata pepo au nini? Bora ningepata pepo kuliko wewe unakuta kichochoroni. Sasa ni maafa makubwa sana. Ulimwengu umeharibika, umekuwa una mabalaa mengi. Sasa haya mabalaa haya, mtu kama kuna uwezo wa kuoa aoe. Wazazi wanajua mtoto wao atafikia level ya kuoa au kuolewa, basi wampe mke au wampe mume, kwa sababu anamhifadhi na anamweka katika himaya ambayo ilikuwa ni nzuri. Kile wazazi habari hizo hawana kabisa, na endapo kwamba mtoto ataleta hizo habari ambaye kwa mwanamume, kwa kuwa mmekupa hiki chumba, basi leo utalala huko nje. Yaani mzazi anamwambia mwanawe hivyo, baada ya kumwambia baba, naona kama nataka kuoa hivi kidogo, sio mwanamume, basi leo nakwambia utalala huko nje. Hizo habari zisikie. Mimi nilipotaka kuoa kwanza nilijenga ndio nikaoa. Sasa na wewe kama mwanamume kweli, kwanza jenga upate kwako ndio uoe. Hii yaani mzazi anafikia kusema hivyo kumwambia mwanawe, na ujenzi ulivyo sasa hivi ulikuwa mgumu. Nasallallahu alaihi wasallam. Naam, hadithi akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim ambayo hadithi 1403 wa ghayruhu na wengineo. Kwa leo inshallah tufikieni hapo, tukija tutakuja kuondokea tahdhiru islami min taghyiri khalqi llahi azza wa jalla, au ni mlango uliokuwa muhimu sana. Kadhalika vile vile uharamu wa kujifananisha wanawake na wanaume na wanaume kujifananisha na wanawake na mengineyo yatafuata biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, wallahu.